بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين، أما بعد. بعون الله سبحانه وتعالى، ikiwa leo ni يوم الأربعاء الخامس من شهر الله رمضان المبارك لعام 1446 من الهجرة النبوية. Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe 5 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mwaka 1446 Hijiria. Tumekutana katika darasa zetu za baada salati adh-dhuhri tukisoma risala hii adhima النبي صلى الله عليه وآله وسلم في رمضان 30 درسا. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa katika mwezi wa Ramadhan madarasa 30. Na jana tulianza kusoma darasa ya pili miongoni mwa haya madarasa 30 ambayo Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala ameyataja kwenye kitabu hiki. Maudhui ya darasa la pili ilikuwa inasema siyamuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam li shahri Ramadhan, kufunga kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwezi wa Ramadhan. Pakatajwa vipengele kadhaa tukinasihiwa sisi kwa kutumia hurufu alhijaia, alifun, baun, jimun, dalun, na leo tunaendelea na kipengele haun. Qala hafidhahu Allah ta'ala an tatajannaba aljahla ala ay ahadin min alahli au alawladi au ghairihim. Katika mambo ambayo shekhe wetu hapa anatunasihi sisi wafungaji wa saumu hii ya Ramadhan ni hili ambalo analitaja, an tatajannaba aljahla, ni wewe mfungaji kujiepusha na ujinga, ala ay ahad, juu ya yoyote yule awaye. Usifanye ujinga hali ya kuwa umefunga. An tatajannaba aljahla, ni wewe kujiepusha na ujinga, ala ay ahadin, juu ya kumfanyia yoyote awaye ujinga huo, min al-ahl, akiwemo mke, au al-aulad, au watoto, au ghairihim, au wengineo wasiokuwa hao. Usifanye mambo ya kijinga na wote hawa, hata kama ni mke wako, muda wa kuwa mmefunga, wacha ujinga. Hata kama ni watoto wako, usifanye mambo ya kijinga wa anta saim. Kadhalika usifanye huo ujinga na watu wengine wote. Anasema li hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na hilo ni kwa hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم, kutoka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qal, tumekasema man lam yada' qawla az-zur, yoyote ambaye hakuacha maneno ya uongo. Man lam yada' qawla az-zur, yoyote ambaye hakuyawacha maneno ya urongo, wal amala bihi, na kuufanyia kazi huo uongo, Hata kama hakuuzua yeye, basi asiufanyie kazi. Wal amala bihi, na kuufanyia kazi wa uongo. Wal jahl, na ujinga. Yametajwa mambo matatu hapa: ambaye hakuacha uongo au kufanyia kazi uongo au ujinga. Idhan Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi hii ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kataja mambo matatu: man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bihi wal jahl, yoyote ambaye hakuacha maneno ya uongo, wal 'amala bihi, na kufanyia kazi huo uongo, wal jahl, na ujinga. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema falaysa lillahi hajatun, na hana Allah haja yoyote, an yada'a ta'amahu wa sharabahu, kuacha mtu huyo chakula chake na kinywaji chake. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya wewe kuacha chakula chako ukashinda na njaa, au kuacha kinywaji chako ukabaki na kiu. Hana haja hiyo, muda wa kuwa hujaacha kusema uongo, kufanyia kazi uongo na ujinga. Kisha anasema shekhe wetu hapa, rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameipokea Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Kisha anasema al-jahlu, ujinga unaokusudiwa hapa ni fi'lu al-jahli, ni kuufanya ujinga, wasafahati ma'a an-nas, na upumbavu pamoja na watu, na kuufanya upumbavu na watu. Ndio maana ya al-jahl katika hadithi. Al-jahl fi'lu al-jahli wasafahati ma'a an-nas, ni kuufanya ujinga na upumbavu pamoja na watu. Mambo haya kwa mfungaji hayafai. Miongoni mwa maana ya aljahl ni kathratu almizah, ni kukithirisha mzaha, kukithirisha matani, utani ambao hauchungi hishma wala mipaka. Wakuta watu wamefunga alafu wanataniana matani mengine ya kuudhi, pengine ukazungumza neno la kumtia aibu mwenzako, au kumfedhehesha yeye binafsi, au kumfedhehesha mtu wake wa karibu, au kumkejeli mtu katika maumbile yake na muonekano wake. Mambo kama haya yote yanatajwa ni katika ujinga, hayafai kuyafanya wakati wowote, kwa sababu yanaleta chuki na bughdha washahna baina almuslimin, na kuongeza mizozo na misuguano baina ya Waislamu. Sasa inapokuwa tumefunga, ndio zaidi mambo haya hayatakiwi, kwa sababu yanaharibu saumu, yanapunguza ule uzito wa funga yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akayakataza mambo haya kwa mfungaji. Ikiwa huwezi kuacha uongo, huwezi kuacha kufanyia kazi uongo wala mambo ya kijinga jinga, basi fahamu kwamba Allah hana haja na funga yako. Hakuna sababu ya wewe kubakia na njaa na kubakia na kiu. Mawaidha haya ni mawaidha makubwa sana, eh? Tunatakiwa tuyasikilize sisi, tuzichunge saumu zetu. Watu hujiachia katika mlango huu, kwenye mazungumzo ya watu tunajiachia sana katika mlango huu. Nukta nyingine, wao anasema antaquma bilwajibi fi siyam, antaquma bilwajibi fi siyam, ni wewe kusimama kwa lile ambalo ni la wajibu katika funga. Funga ina mambo ambayo ni wajibu kuyatekeleza ili funga yako ipate kusihi. Antaquma bilwajib fi siyam, Ni wewe kusimama kwa lile la wajib katika funga. Anatolea mfano bi an tubayyita an-niyya min al-layl, ni kwa wewe kuilaza nia kutokea usiku. Bi an tubayyita an-niyyata min al-layl, kwa wewe kuilaza nia kutokea usiku, lisiyami kulli yawmin, kwa ajili ya kuifunga kila siku. Wa hadha huwa alwajibu fi siyami alfaridha, na hili jambo hili ambalo Sheikh analitaja hapa ndio wajibu katika saumu ya faradhi, iwe ni Ramadhani au saumu nyingine ya faradhi, ni lazima mtu aifunge nia yake usiku kabla ya kuchomoza alfajiri, ile alfajiri ya pili. Nia ya kufunga siku ya kesho watakiwa uifunge usiku, ulale nayo ikiwa unakusudia kuamka asubuhi na saumu. Na hii ni katika saumu za faradhi kama vile saumu Ramadhani. Ama funga ya sunna unaweza ukanuia kufunga hata asubuhi au katikati ya mchana, muda wa kuwa hujala, na funga yako ikawa ni sahihi, ikiwa ni saumu at-tatawwu, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akifanya, kama anavyosimulia Aisha radhiyallahu ta'ala anha, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimuuliza Aisha, hal indaki shay'un, je, una chochote huko nyumbani chakula? Takulu Aisha, Aisha anasema la, sina, hakuna kitu chakula nyumbani. Yaqul fa inni saim, na imekuja katika baadhi ya alfadh fa inni idhan saim, mimi basi nimefunga. Hizi ni funga za sunna. Ama funga za faradhi lazima kupatikane tabyitu niyya min al-layl, kuilaza nia wakati wa usiku. Na wanasema ahlul ilm, almuradu bil-layl inda al-ghurub fi waqt al-iftar. Wanasema ulama, muradi wa huwa usiku ambao ndio wa kuifunga nia ya saumu ya kesho ni ule wakati wa kuzama jua, ule wakati wa kufuturu. Jua linapozama ukafuturu, saumu iliyopita watakiwa uweke nia sasa hapo hapo ya saumu nyingine ya kesho, ndio usiku unaokusudiwa. Kadhalika wengine katika ulama wanasema al-lailu muradi wake hapa ni waktu as-sahur, ni ule wakati wa daku. Wakati wa daku ulio bora ni ule wakati wa mwisho wa usiku, qabla al-fajr as-sadiq, kule karibia na alfajiri ya kweli, huo ndio muda wa daku. Sasa katika muda ule yafaa pia ukaifunga nia ya somo ya kesho, kwa sababu pale ni usiku vile vile. Kwa hivyo al-lail inayokusudiwa ya kufaa kufunga nia ima wakati wa kuzama jua inda al-iftar, au wakati wa usiku mwingi, usiku wa manane, inda wakati sahur. Na haya ni kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama Sheikh anavyosema li hadithi Hafsa radhiyallahu anha, na hilo ni kwa hadithi ya Hafsa radhiyallahu anha ani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam qal, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, man lam yubayyit as-siyama qabla al-fajr fala siyama lahu. Man lam yubayyit as-siyama, yoyote ambaye hakulaza nia ya funga, ndio maana yake ay niyat as-siyam. Man lam yubayyit as-siyama, yoyote ambaye hakuilaza nia ya funga kabla alfajiri, kabla ya alfajiri, kabla ya alfajiri ya kweli, bimaana usiku, ambaye hakuilaza nia ya kufunga kabla ya alfajiri, fala siyama lahu, na hana funga yeye. Rawahu an-Nasa'i, hadithi hii ameipokea Imam an-Nasa'i rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo miongoni mwa Mambo ya wajibu katika siyam ni sisi kulala usiku na nia zetu za kufunga, kama vile hali ilivyo katika hii saumu ya Ramadhani, kwa sababu hii ni saumu ya faradhi. Kadhalika tufahamu kwamba an-niyya mahalluha alqalb, nia tunaizungumzia hapa mahala pake ni moyoni. Ndivyo wanavyosema ulama, nia ni maazimio ya kulifanya jambo fulani ambayo hukita katika moyo wako, na nia haiwi matamshi, nia haitamkwi, watalaffudhu biha bid'ah. Ulama wanasema na kuitamka nia ni bid'ah, ni mamoja fi salah au fi siyam. Ni mamoja kuitamka nia katika sala kama inavyoshuhudiwa kwa Waislamu wengi misikitini, wanapokuja kuswali wakasimama katika safu, utawasikia baadhi yao wakitamka nia, nawaitu fardha kadha adada kadha min arrakaat imaman ma'muman Allahu akbar. Matamko yale ya nia haya ni makosa, hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika katika siyam, nia ni nia na si matamko, haitamkwi. Lakini leo sisi katika miji yetu ikifika Ramadhan watu wanatamkishwa nia, watu wananuizwa bwana. Mashekhi wana dakika maalum baada al-isha na kabla ya salati tarawih, pale pana dakika maalum za kunuiza watu. Shekhi atasema au ni imam na maamuma atafuata pale, watu walio msikitini pale, na wengine wako nje ya msikiti hata hawaswali, hajaingia kuswali lakini anasubiria nia, kwa sababu anajua kabisa nisiponuia hapa leo saumu yangu ya kesho itakwenda arjojo, hakuna kitu. Sasa mtu hajaswali lakini yuko nje anasubiria matamko ya nia. Bibi zetu walikuwa hata kama wanapika daku, akishamsikia shekhe huko bismillahir rahmanir rahim, nawaitu watu nawaitu sawma ghadin sawma ghadin fardh shahri ramadan fardh shahri ramadan hadhihi sana hadhihi sana an adai lillahi ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa wale wenyeji wa Moshi wanaojua mashekhe hawa rahmatullahi ta'ala alayhi wa ghafara Allahu lahu. Bibi zetu wale wakijitupia mitandio kwenye, wakiwa katika upishi wa daku kwenye majiko huko, nao wakitamkania wanazingatia hilo jambo. Hebu jamaa zenu watu wananuizwa huko, wewe watu wanapitia. La, hadhihi bid'a, hili halikuthubutu. Nia ni kuweka maazimio tu, na wala huna sababu ya kutamkishwa na shekhe. We mwenyewe kesho alhamdulillah naamka nimefunga, kama vile ambavyo kila siku unayofunga umeweka chaguo lako la futari, wala hakuna shekhe aliyekwambia kesho mihogo, tambi kidogo, usikose vibibi. Amekwambia nani? Lakini mwenyewe na familia yako mna nia, pengine wewe una nia yako, kesho nitafuturu kitu fulani, ushajipanga mwenyewe. Ukiamka unatekeleza tu. Mbona utamki ukienda sokoni wakati utoka nyumbani? Sio nia hiyo. Haya ni mambo ya kilimwengu, natolea mfano tu wa kuzikurubisha fahamu zenu. Ama katika mambo ya kiibada hili jambo halina mafundisho. Kama utafanya hayo katika mambo ya kidunia, umeamua hivyo ndio maisha yako haya, labda kabla ya kwenda sokoni ukawa unajisemesha, natoka leo na kwenda hapo Manyema, utanunua mihogo, nyanya, vitunguu na nini tena, magimbi, haya naenda sasa. Hiyo ndio nia. Sasa katika mambo ya kiibada lazima tupate mafundisho. Kwa hivyo nia hazitamkwi, ni mambo yanafungwa katika moyo.
Lakini kulaza nia ya saumu ya faradhi ni jambo la wajibu, na saumu haisihi bila ya hivyo kuilaza nia usiku. Bali ulama wanasema alwajibu tajaddudu aqda niyya min kulli laila, iliyo wajibu ni kuifanya upya nia yako kwenye kila usiku. Hadha huwa almadhhabu sahih. Kila usiku naijaddid nia yako. Maulama waliokwenda na kauli hii ndio ambao wamewafiki matamko ya dalili, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametamka suala kuilaza nia kabla ya alfajiri, na katika baadhi ya matamko imekuja katika kila usiku. Kwa hivyo sio kwamba uweke nia kama wanavyosema baadhi ya vijana, uweke ile full package, bando la mwezi katika nia. Ile kiingia Ramadhani ya kwanza umetia lile jibando lako lile kap, nia ya mwezi mzima. La, as-sahih nia yako uijaddid kwenye kila siku. Tumefahamiana? Tayib. Zai, nukta nyingine anasema antanwiya as-sawma al-mashru'a, na hii nayo ni nukta ya msingi kwa mfungaji, zingatia jambo hili. Yakulu Sheikh hafidhahu Allah ta'ala, antanwiya as-sawma al-mashru'a, ni wewe kuinuia funga iliyofunzwa na sheria, funga iliyowekwa na sheria. Ataitaja funga ambayo imewekwa na sheria ni funga ipi. Usijifungie tu kwa unavyotaka wewe, kama zilivyofunga za baadhi ya watu wa mila zingine ukiacha Uislamu. Funga kama zile hazijafunzwa na sheria ya Uislamu. Mtu anaambiwa anafunga alichokipenda, kiingia wakati wa kufunga wanafunga wale. Kuna wenye kufunga hasa kama Waislamu wako baadhi, wengine wana utaratibu wao wa kufunga, anafunga alichokipenda. Mimi nimefunga kuku bwana, siku hizi 40 kuku hakusili. Wengine wanafunga wali, wengine wafunga samaki. Mtu atafuta chakula ambacho wala hakipatagi. Mbona usifunge kauzu na wale shogolo vile viperege? Kama kweli unataka kufunga, si ndio mlo wako kila siku ufunge huo? Wafunga kuku ambayo wapata mara moja kwa mwezi au sikukuu kwa sikukuu. Siku zote wewe umefunga kula kuku kwa sababu hupati. Sasa saumu kama hizi hazikubaliki katika Uislamu. Lazima saumu iwe na vigezo vya kisheria. Antanuya sauma almashru'a, ni wewe kuinuia saumu iliyofunzwa na sheria. Hiyo nia yako hiyo ambayo unailaza usiku iwe ni nia ya saumu iliyofunzwa na sheria. Anataja atamassuka anil mufattirat. Wengi wenu mna tamassuka, Maana yake antanuia tamassuka, takdiri yake ni kule nyuma. Tamassuka anil mufattirat biniyati at-ta'abbud lillahi min tulu'i al-fajr ath-thani ila ghurubi ash-shams. Hii ndio saumu ya Kiislamu, ni wewe kunuia kujizuilia kutokamana na venye kufunguza. Tamassuka anil mufattirat ay antanuia tamassuka anil mufattirat, ni wewe kunuia kujizuilia kuhusiana na venye kufunguza. Na ukipenda kuifanya hiyo ni jumla mustanafa, ukasema tamassuku pia ni jaiz, Tamassuku anil mufattirat, kujizuilia kutokana na venye kufunguza vyote, ikiwa ni vyakula, vinywaji, kufanya jimaa, kujitapisha kwa makusudi, kujipiga sindano, sindano yenye kutia nguvu au yenye kulisha, na mfano wa hayo. Ndio maana ya kufunga, kujizuilia kutokana na vyenye kufunguza. Biniyati taabudi lillahi, kwa nia ya kumwabudu Allah. Tulieleza jana, hii ndiyo saumu. Saumu ni ibada, na usio na nia zingine kama zile labda za kufanya diet. Usiweke nia hiyo. Biniyati taabudi lillahi, kwa nia ya kumwabudu Allah. Min tulu'i alfajr athani, kuanzia kuchomoza alfajiri ya pili, wa huwa alfajru sadiq, na hii ndio ile alfajiri ya kweli, alfajiri ya pili, kuanzia kuchomoza alfajiri ya pili ila ghurubi shams, mpaka kuzama kwa jua. Hichi ndio kitambo cha muda wa saumu. Mfungaji anajizuilia na mambo yote haya yenye kufunguza kwa nia ya kumwabudu Allah toka inachomoza alfajiri ya kweli, ile alfajiri ambayo inahalalisha swala. Ikichomoza alfajiri ile, alfajiri ambayo swala ya alfajiri ni halali kuiswali, kuanzia pale mfungaji anajizuilia na yote yenye kufunguza, vyakula vyako, vinywaji, mkeo na mengineyo. Utaendelea hivyo katika mchana mzima mpaka kuzama kwa jua, ila ghurubi shams, mpaka kuzama kwa jua. Na jua kuzama kwake kuna kukusudiwa ni ghurubu qurs ash-shams, ni kuzama ule mduara wa jua, ile raundi ya jua inapotumbukia angani katika upande wa magharibi, hapo tayari mfungaji amefungua. Hata kama ule upande wa magharibi bado pana mwanga, ukitazama unaona yale mawingu mekundu yametanda na mwangaza upo, lakini jua halipo, limezama. Hapo mfungaji tayari ameshafungua, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, idha aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im. Mkiona umeingia usiku upande wa mashariki, mashariki ndipo pamekuwa giza, na mchana ukaingia upande wa magharibi, mwangaza ukahamia magharibi, alafu jua likazama, faqad aftara as-sa'im, hapo atakuwa amefungua mwenye kufunga. Usikae kusubiria giza sasa au nyota zitoke, umekana na makaimati yako pale, bado bwana alijazama. Wataka nini kizame sasa? Wataka wingu litumbukie ndani? Ni duara la jua tu. Na kama huoni, basi tumia wale waadhini waaminifu ambao wanaadhini kwa mujibu wa kufuatilia uchomozaji wa jua na uzamaji wa jua. Maal asaf, waadhini hao hata sisi hatuna hapa. Waadhini wetu hapa pia wajanja wajanja. Kwa hiyo tunajisema wenyewe hapa kwamba muadhini anafuatilia jua, na tuna gorofa hapa ya kupanda juu kaangalia jua linachomoza alfajiri ya kweli wakati gani, jua linazama taimu gani. Hebu waadhini wetu mnawadhini mfanye hivyo, eh? Hatuna watu wao, bali waadhini wetu wanachelewa kweli kweli, wanaadhini mwisho wa wakati, watu washaanza kula huko, wao ndo wanaadhini. Sasa pana watu wanafuatilia. Waadhini mpo na tulabu ilmu wa msikiti huu, jukumu lenu hilo. Haya, sijui nimewaumbua, basi tutasameheana. Liqaulihi ta'ala, hili jambo hili la kujizuilia na yenye kufunguza kwa nia ya kumwabudu Allah kuanzia ya chomoza alfajiri ya pili mpaka kuzama kwa jua, ndio kitambo cha kufunga hicho. Huo ndio muda wa saum. Liqaulihi ta'ala, kwa ajili ya kauli yake ta'ala, thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha muitimize funga mpaka wakati wa usiku. Usiku sio kuingia kiza. Usiku ni nini hapo? Ghurubu qursi shams, ni kuzama ule mduara wa jua. Jambo jingine shaka anasema an tatajannaba arrafath, ni wewe kujiepusha na uchafu wa kila aina, uchafu wa kimaneno na uchafu wa kimatendo.
Lugha za kutukana, lugha za kejeli, kujiepusha na uchafu wa azina, uchafu wa liwati, bali hata tendo la ndoa kwa mkeo katika mchana wa Ramadhani ni katika mambo ya kujiepusha nayo. An tatajannaba arrafath, ni wewe kujiepusha na kufanya mambo machafu. Aljimaa wa dawa'ih, shaka na tafsiri, wal kalam alfahish. Hiyo arrafath inayokusudiwa ni kufanya tendo la ndoa, aljimaa ni kujamiiana, wa dawaihi, na yale yenye kupelekea katika hilo tendo la ndoa, yenye kupelekea katika jimaa. Aljimaa ay an tatajannaba aljimaa, ndio arrafath hiyo, ni wewe kujiepusha na tendo la kujamiiana, wa dawaihi, na yale yenye kupelekea kwenye kujamiiana, wal kalam alfahish, na wewe kujiepusha na maneno machafu. Yote hiyo inaingia katika maana ya arrafath. Mwenye kufunga katika mchana wa Ramadhan, jiepushe na mambo haya, kama hili jambo la jimaa, hata kama ni kwa mkeo. Kadhalika yenye kupelekea jimaa usiyafanye, kwa sababu unajitia katika hatari. Usijiingize katika hatari hiyo, unaweza ukatumbukia katika janga hilo. Lakini pia jiepushe mfungaji na maneno machafu kama tulivyosema, na hii ni wakati wote, ima ni mchana wa Ramadhani au ni usiku wa Ramadhani. Achana na kuzungumza maneno mabaya ya kutusi na mfano wake. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na hilo ni kwa hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, as-siyamu junnatun, funga ni ngao, ay wiqayatun. As-siyamu junnatun, funga ni ngao. Fala yarfuth, na asifanye uchafu mfungaji, wala yajhal, wala asifanye ujinga. Fala yarfuth ay as-saim, na asifanye uchafu huyo mfungaji, wala yajhal, wala asifanye ujinga. Rawahu Sheikhan. Kipengele cha mwisho ambacho tunamalizia darasa hii, ta, kipengele harfu ta, Sheikh anasema tajannabil khisama wasiyaha fi saumik, jiepushe ewe mfungaji. Tajannabil khisam, jiepushe ewe mfungaji na ugomvi, wasiyaha, na kupiga mayowe, ikawa unapayuka kama mwehu, ile sababu ya msingi, makelele tu. Wamekaa watu mahali kubishana tu, ubishi wa kijinga, kelele kweli kweli. Nani mwenye hela kuliko yeyote hapa Moshi? Wanatajwa matajiri hapa, fulani wapi, hana kitu yule, maskini mkubwa fulani bwana, hana lolote huyo bwana, huyo ana njaa sana fulani, kelele, upumbavu tu. Kwanza mwasengenya watu, lakini pili mwazungumza mambo yasiyowahusu. Wewe unajuaje kwamba anawazidi watu wote? Wewe ni karani wake au muhasibu, unamsainia cheki? Mambo kama haya na mfano wake. Ikawa watu wana mijadala ile inaitwa nishikie, nishikie ubishi wangu, ninarudi sasa hivi. Mambo kama haya yasiokuwa na tija, wafungaji wayawache. Sheikh anatuambia hafidhahullah, tajannabil khisama, jiepushe ewe mfungaji na ugomvi, wasiyaha, jiepushe mayowe, fi saumik, katika saumu yako. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na hilo ni kwa hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qala Allah, amesema Allah. Wa hadha alhadith hadithun qudsiyun, haya ni mapokeo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anayapokea kutoka kwa Allah, hadithi al-qudusi hii. Sawa mzee tuja, anasema Allah, kullu amali ibn adam lahu illa siyama, kullu amali ibn adama lahu, kila amali Ya mwanadamu ni yake yeye. Wanasema shurah, ghaliban amali nyingi ambazo wanazifanya wanadamu katika a'malul bir, katika amali za wema wal ibada, zimebainishwa ujira wake, ima kwa ujumla au kwa ufafanuzi. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhif ila adha'afin kathira, jema hulipo kwa 10 mfano wake mpaka ziada ya kufikia 700. Ikawa mtu analipwa 1 kwa 10 au 1 kwa 700 katika mambo mema, bali kwa zaidi ya hapo katika nyongeza nyingi tu ambazo hapajataja idadi. Basi amali za mwanadamu ziko ambazo zimebainishwa ajiri kama hivyo. Kullu amali ibni adam lahu, kila amali ya mwanadamu ni yake yeye, illa siyama, isipokuwa funga. Utashangaa funga imevuliwa hapa ha? Wakati hizo amali nyingine tunazozifanya sisi zimewekwa na Allah, as-salah, al-hajj, az-zakah, yote hayo pia yamefaradhiwa na Allah, lakini hayakusemwa kwamba ni yake. Matendo hayo hayakupata utukufu huu ambao umepatikana katika funga. Allah anasema katika hadithi qudsi, illa siyam, isipokuwa funga. Yote hayo bwana, mwanadamu kabainishiwa ujira wake bwana, illa siyam, isipokuwa funga. Fa innahu li, na hakika hiyo funga ni yangu mimi. Allah ameinasibisha funga kwake yeye. Wa ana ajzi bih, na mimi ndiyo ninalipa kwa funga hiyo. Wa ana ajzi bih, na mimi ninalipa funga hiyo. Hakuna yeyote mwenye kuweza kumlipa mfungaji isipokuwa Allah. Na ndiyo maana sisi wajibu wetu ni kuombeana. Allah atakabali saumu. Taqabbal Allahu saumak, Allah kukubalie saumu yako Sheikh. Taqabbal Allahu minna, Allah tukubalie sisi. Fursa hii ndio ambayo tuko nayo ya kuomba dua, lakini mlipaji ni nani? Allah, mwenye kujua kwamba saumu yako imesihi au ikusihi, akulipe au asikulipe ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo mwenye kuzilipa thawabu za funga za waja wake. Kwa hivyo usiwe na kimbelembele wala na kiherehere cha kuhukumu saumu za watu. Wewe hujafunga kabisa, saumu leo imepita rijojo, kunywa maji tu. Mbona una ujasiri hivyo? Wewe umejuaje? Hamna kitu, nenda ukanywe maji huko. Hakuna watu hao wana ujasiri wa kuzivunja saumu za watu. Kaamua tu kwa sababu umemkera, au kuna kitu hajakipenda. La, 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 la. Kisha akasema katika hadithi hii imekuja wasiyamu junnatun, na funga ni ngao. Wa idha kana yawmu sawmi ahadikum, na hapa ndo mahala shekha anapokusudia. Wa idha kana yawmu sawmi ahadikum, na pindi itakapokuwa siku ya funga ya mmoja wenu. Wa idha kana yawmu sawmi ahadikum, na pindi itakapokuwa siku ya funga ya mmoja wenu, yani ikiwa kuna siku fulani mmoja wenu kafunga, fala yarfuthu, na asifanye uchafu, wala yaskhab, na asipige mayowe. Fala yarfuthu, na asifanye uchafu, wala yaskhab, na asipige mayowe. Rawahu Sheikhan, hadithi hiyo wamepokea mashika wawili. Sheikh anasema as-sakhbu al-khisam was-siyah, ndio maana ya sakhb ni kuzozana na kupiga makelele, ugomvi. Al-khisam was-siyah ndio maana ya sakhb, ni ugomvi na kupiga mayowe. Sheikh anatuambia akimalizia maneno yake, fa in tabbaqta ma dhakarnahu lak, na ikiwa wewe utatekeleza haya ambayo tumeyataja kwako wewe. Fa in tabbaqta ma dhakarnahu lak, na ikiwa wewe Utayatekeleza haya ambayo tumeyataja kwako wewe, fa innaka tahsulu ala saumin yuhaqqiqu laka at-taqwa alhaqiqiyya, basi na hakika wewe tahsulu ala saumin, utaipata, kwa maana utaibuka juu ya saumu ambayo tahsulu ala saumin, utaibuka na kupata saumu ambayo yuhaqiqu laka taqwa alhaqiqiyya, inayo kuthibitishia wewe ucha Mungu wa hakika. Ukitekeleza utaratibu huu tulioelezwa katika funga yako, basi fahamu wewe umefanikiwa, masha Allah. Utaibuka kidedea juu ya saumu ambayo itakuthibitishia wewe takwa, ucha Mungu wa hakika, kama Allah alivyosema la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ndiyo lengo la kufaradhiwa saumu ya Ramadhan. Al-Baqara aya 183. Wakati wetu umekwisha. Barakallahu fikum, bihadha alqadri kifaya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.